Wenyeviti wa mitaa na vijiji walioteuliwa hivi karibuni kupitia uchaguzi uliofanyika wilayani Geita wametakiwa kuhakikisha wanasimamia ipasavyo miradi ya maendeleo ya serikali ili kutatua kero mbalimbali za wananchi. Mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba alitoa wito huo wakati wa mkutano uliofanyika katika ukumbi wa EPZA mjini Geita. Akizungumza na wenyeviti hao, Komba alisisitiza kuwa viongozi wanapaswa kuwa watumishi wa wananchi kwa kuhakikisha wanawajibika ipasavyo katika utekelezaji wa miradi na uboreshaji wa huduma za kijamii. Aidha, amehimiza wenyeviti hao kushirikiana na serikali na wadau wengine katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yao ili kuimarisha ustawi wa jamii na maendeleo endelevu. Hii ni News Update Media.
Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kutuletea fedha za serikali kuja kutekeleza miradi mbalimbali kwenye maeneo yenu. Nendeni waheshimiwa wenyeviti, mkaijue miradi yote. Katembeleeni miradi yote inayoendelea kwenye maeneo yenu. Muwe na taarifa za kutosha za miradi inayoendelea kwenye maeneo yenu. Nendeni kwenye shule zetu za msingi na sekondari, mkazitembelee zilizoko kwenye maeneo yenu. Nendeni kwenye zahanati mkazitembelee kwenye maeneo yenu. Miradi ya umwagiliaji kwenye maeneo yenu, miradi ya kila sekta. Na sisi ninaagiza hapa mbele yenu, afisa utumishi wa Geita mji uko hapa ambako wenyeviti hawa wanatoka, na afisa utumishi wa Geita DC uko hapa ambako wenyeviti hawa wanatoka. Wenyeviti hawa wamekwisha apishwa. Ninatoa muda wa siku 7 watendaji wa kata na watendaji wa vijiji na mitaa wawasilishe orodha ya miradi yote na fedha zote za miradi zilizopelekwa kwenye ngazi ya mtaa kwa waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa na vijiji, ili waweze kufahamu namna ya kusimamia miradi yao. Miradi yote wenyeviti wajulishwe. Mtaa huu tumepokea fedha hizi kwa ajili ya madarasa, fedha hizi kwa ajili ya matundu ya vyoo, fedha hizi kwa ajili ya masoko, fedha hizi kwa ajili ya nini, ili wenye viti wakae waone namna gani ya kuisaidia serikali kusimamia miradi ya maendeleo kwenye maeneo yao. Na barua hizo za kuwaelekeza wenye viti, watendaji wetu wa kata na vijiji, nipate nakala ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba agizo limetekelezeka la wenye viti hawa kujulishwa fedha zilizoko kwenye maeneo yao ili wakazisimamie kwa manufaa ya umma na manufaa ya serikali. Kwenye miradi hapo iko miradi ambayo mtakuja na ubunifu na kuibua. Viko vijiji vimefanya kazi kubwa ya kuibua miradi mingi. Niwashauri sana waheshimiwa wenye viti, nataka tukaunganishe nguvu hasa kwenye umaliziaji wa miradi mingi ambayo imeibuliwa na wananchi, ili na wewe uache alama kuliko kuanza mradi mpya. Tuna maboma mengi ya zahanati hayajakamilika. Tuna maboma mengi ya madarasa hayajakamilika. Tuna maboma mengi sana ya matundu ya vyoo hayajakamilika. Twendeni tukasaidiane na serikali, tukawe wabunifu namna gani ya kukamilisha miradi hiyo. Nina mpango wa kuwaita wachumi, hasa wachumi wa Geita DC. Hakuna kitu kinaniumiza moyo kama Geita DC. Ninaumia kwa sababu ziko kata za halmashauri ya wilaya ya Geita, Mwenyezi Mungu ameziruzuku madini kwenye maeneo hayo, na kuna wachimbaji wakubwa kwenye maeneo hayo au wachimbaji wakati kwenye maeneo hayo, maboma hayajakamilika kwa muda mrefu. Nataka tukutane na wachumi, ndugu zangu, nataka tukutane na wachumi. Kwa nini nataka tukutane na wachumi? Nahitaji kuona wachumi. Nahitaji kuona wachumi wote tulionao, maafisa mipango tulionao kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita, ambapo tuna machimbo ya madini yanaendelea. Kwa kushirikiana na maafisa wa madini, tuangalie miradi ya maendeleo ambayo imeibuliwa na wananchi ina muda gani kwenye maeneo hayo.
Uzalishaji unaotokea hapo ni wa aina gani? Kila mwenye leseni anawajibika kutoa CSR yake kwa jamii. Ametoa nini ili miradi ikamilike kwenye vijiji vyetu na mitaa yetu? Na angalia kijiji kama Changula. Niliwahi kutembelea kijiji Changula kwenye ziara. Wana boma liko kule ndani kule porini, boma la zahanati. Limekaa muda mrefu, wananchi wameshatimiza wajibu wao. Eneo hilo lina rashi zinajitokeza, kuna maleseni yanajitokeza. Ni wakati wa wilaya ya Geita, sisi kama serikali tuimbe wimbo mmoja, tumbane kila mwenye leseni awajibike kumalizia miradi iliyopo kwenye maeneo yote ambayo kuna mashimo ya.